Waombolezaji, wafiwa, serikali yetu, mashabiki, wasanii na wadau mbalimbali wa kwenye tasnia na tasnia nzima kwa ujumla, niseme pole sana. Pole kwa sababu gani? Kwa sababu kuondoka kwa mzee wetu Mngereza ni pigo kubwa sana. Na binafsi wakati napokea taarifa hizi sikuamini, kwa sababu siku chache nyuma nilikuwa niko naye Arusha na nikaongea naye baada ya kutoka Arusha, ilinishtusha sana. Ni pigo kwa sababu mzee wetu Mngereza alijitahidi sana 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 kuwa karibu na watu wanaoongoza. Alijitahidi kuwa karibu na wasanii na kila idara ambayo yeye alikuwa anaiongoza. Na wengi tunafahamu wasanii mara nyingi sana inakuwa kidogo ni changamoto, lakini alijitahidi yeye kuishi nao vizuri sana. Mzee wetu Mngereza alisimamia sheria katika mfumo uliokuwa rafiki sana, kwa sababu kiuhalisia wasanii mara nyingi wanapoambiwa kitu cha ukweli ni watu kupaniki na kuona kama wanaonewa, lakini yeye alijaribu kuisimamia sheria katika mfumo ambao hata wewe msanii una lakini ni kweli. Alijitahidi sana katika hilo. Lakini pia kuelewa mabadiliko ya sanaa yanapokuja, kwa sababu sanaa wakati mwingine inakuja na mabadiliko tofauti tofauti kwenye ukuaji wake. Alikuwa anajitahidi kuelewa na kupendekeza na kuyaweka sahihi ili asivunje sheria, lakini akakaa katika mfumo mzuri ambao utaleta manufaa katika sanaa. Hakuwa mwenye vinyongo, kwa sababu sisi ni binadamu, wakati mwingine mnaweza kuwa mna shughuli au mna kitu fulani ambacho mnatakiwa kiwa halali mshirikishe Baraza la Sanaa, mkajikuta mmepitiwa. Hakuwahi hata siku moja kuchukia, kuweka kinyongo, kuona kama nyinyi mmenidharau. Na wakati mwingine hata kama mlipitiwa kumpa taarifa, anaweza yeye akafika au akakupigia simu kuwapongeza, sio jambo rahisi. Mimi nisizungumze mengi, lakini niseme tu kwa ndugu zetu walio hapa wote na walio majumbani kwamba kifo ni somo, somo ambalo linatufunza kwamba hapa tulipo sio kwetu, hapa tunapita. Na mali, nafasi tulizokuwa nazo hazitoacha kumbukumbu sahihi, hazitoacha manufaa sahihi. Lakini kuishi na watu vizuri, kuishana na watu vizuri, matendo yetu yakiwa mema ndio atatuachia kumbukumbu kwa watu. Lakini ukiacha kumbukumbu tu kwa watu, kutujengea pia kesho yetu huko tunakoelekea. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, daima tutamkumbuka. Asante sana.
Za aina zote, ndugu wafiwa, ndugu mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu ndugu Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtendaji wetu mkuu wa chama, katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru Ali na wana CCM, tumeguswa sana, tumepatwa na mshtuko wa kifo cha ndugu yetu Godfrey Mngereza. Ndugu Mngereza kwetu alikuwa sehemu ya watumishi wa serikali ya CCM ambaye alitumia muda wake mwingi sana kuipenda kazi yake na kuifanya kwa ufanisi mkubwa. Kuondoka kwake, kama ilivyo kwa mashujaa wengine, kwetu sisi huwa ni wakati mwingine kwanza wa kusherehekea maisha yake makubwa na yenye mafanikio na tija kwa Watanzania na hasa katika tasnia ya filamu, ya tasnia ya sanaa, lakini ni tafakari kwa yale mazuri yote aliyafanya. Atakapokuwa huku mbele ametangulia, akajivune kwamba wale ambao ametuacha tunaendelea kutenda sawasawa na matarajio yake makubwa ambayo sote tulipenda kuona yanatokea.
Oya, niko hapa Karimjee, niko Karimjee, niko Karimjee, Karimjee.
Najua ni huzuni,
Ngoja ngoja nakupigia.
lakini leo ni siku ya kumsherekea Mngereza. Mambo mawili tu nitasema kwenye chama chetu. Mimi ni msimamizi wa mambo ya sanaa na burudani.
Na tumeshirikiana kama sisi tukiwa wadau pia na watu wenye dhamana ya serikali. Ilikuwa simu moja tu, Mngereza atakuwepo. Na sio kwa sababu sisi tulikuwa viongozi wake, hapana. Alipenda kuwajibika pahala palikuwa na zamu yake. Wasanii wako hapa watakumbuka siku moja tulikaa hapa Mwalimu Nyerere mpaka saa 9 alfajiri. Yupo. Tunapanga tamasha kubwa ambalo kesho yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Magufuli aliweka fedha milioni 100 kwa ajili ya mfuko wa wasanii. Mimi nilikuwa sisi tumezoea zoea mambo haya, lakini nikasema huyu jamaa tangu jioni tuko naye hapa mpaka saa 9 alfajiri, tuko na wasanii pale tunapanga, yupo, hakusinzia, hakulala, tuliendelea kupanga hayo mambo sisi kama wadau na wanatasnia wenyewe. Alikuwa mtu wa kujiongeza. Changamoto kwetu, tuige yote mazuri ambayo ndugu Mngereza aliishi na alitenda na alitamani sana kuendelea kutenda. Wanasema mbio amezipiga, mwendo ameumaliza. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Rambirambi za Chama cha Mapinduzi tutazipitisha kwa BASATA. Asante sana, na Mungu wa mbinguni awaimarishe na kuwasimamia familia. Asante.
Kwa hiyo ule msimamo wako ndio una nafasi ya awali ya kukufanya mimi, kunifanya mimi nisiwe wewe na wewe usiwe mimi.
Unajua watu wengi nimeona, unajua sina utamaduni wa kujibu kwenye mitandao lakini watu wengi wanasema Mpoto amemind. Sio kwamba nimemind.
Sasa alikuwa ni msikivu, anasikiliza, lakini lile ambalo analiona hapana,
Mimi nimesema tu kwamba inawezekana kwa sababu ya msiba wenyewe umetokea kipindi cha Christmas, labda watu wengi wameshindwa kuamka au walikuwa kwenye shows mikoani, na nikasema kipimo cha kwamba huyu mtu upendo wake sio kama leo.
huwa hakubali kwa kumpendezesha mtu. Sasa hili nilikuwa ninalipenda sana mimi, kwa sababu ni vyema usimame katika eneo ambalo unajua mimi nimepewa dhamana gani, nisimamie nini, niongoze nini, nielekeze nini.
Kwa hiyo leo unaona hata mimi pia nilikuwa nimesmile, nafurahi kwamba wasanii tumekuja wengi, tumejitokeza, watu wametenga muda wao, lakini pia hata ukiangalia interview mbalimbali zinazoongelea unaona watu wanamuelezea vizuri, hakuna mtu ambaye anamuelezea vibaya Mngereza, japokuwa alikuwa anafungia fungia kazi na nini, lakini namna ambavyo yeye alivyokuwa anafungia kazi zake ni anafungia kwa kuweka mizani.
Sasa kama mtu mwingine anakuja kutaka kukutoa kwenye reli, usikubali. Usikubali, kwa sababu kukubali huko utakuja kuwaumiza wengine, utakuja kuharibu taratibu zilizokuwepo, kujenga yale yanayotakiwa yajengwe kwa maslahi mapana ya wale ambao unatakiwa uongoze, uwasimamie, uwaelekeze, uwashauri.
Jambo anaweka mizani, anakuambia kwa nini unafikiri hii kazi mimi siifungie? Kwa sababu hii na hii na hii, kwa nini usipigwe fine? Kwa hiyo mkiwa mnakubaliana, mnajadiliana, ingekuwa mtu ambaye hana ushirikiano na wasanii, watu wengi wasingefika. Lakini kwanza alikuwa anafanya kazi ya ku regulate hiyo kazi, lakini bado watu wengi wamefika kuja kumwenzi, na ndio faraja.
Sawa, na labda pengine mara ya mwisho kuzungumza na marehemu ilikuwa lini, lakini pengine ilikuwa ni jambo gani?
Mngereza kusema kweli alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anafika kwenye shughuli yako hata kama hujamwalika, lakini hata kama umempa mwaliko wa muda mfupi, alikuwa anaweza kufika na kusema bwana, wewe wakati mwingine jitahidi sana uwe unatoa mwaliko wako mapema.
Hapana, ni muda mrefu kwa sasa. Inaweza ukapita hata mwezi mmoja, na nilikuwa ninaongelea, nilikuwa na concept note yangu nisema kwamba unajua inakuwaje au itakuwaje kama tunaweza tukawa na mahali ambapo tunaendesha shughuli, zinaendeshwa shughuli za sanaa za fani zote, ikawa ndio hub, ndio kitovu cha shughuli zote za sanaa hapo.
Kwa hiyo mimi tulivyokuja kumzika, watu wengi na hasa wasanii wameacha shughuli zao, mimi kusema kweli jambo ambalo limenipa faraja. Kwa Mngereza alikuwa anahitaji asindikizwe namna hii. Mimi nimefurahi na nimefarijika sana. Mngereza ni very positive guy, very positive person.
Kaambia mimi I have that dream and I really need to translate it.
Ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye yeye alikuwa hataki kuwa sababu ya msanii kukwama, japokuwa kazi ambayo alikuwa anapewa ni kazi ngumu.
Inabidi nipite hapa na pale ili nimeona nije na wewe kwanza tujadili unalionaje. Kwa hiyo hii concept akaielewa na akanitia moyo sana kwamba kwa kweli ifanyie kazi, itakuwa ni mahali pazuri.
Mtu kafanya video, mtu kafanya nyimbo yake afu unatakiwa ifungiwe, lakini namna ambavyo alikuwa anaifungia, hata wewe mwenyewe kazi yako iliyofungiwa unaridhika, kwa sababu alikuwa anakuita mnaweka kazi mezani, anasema tuiangalie pamoja, anasema tuchukue familia sasa tuiweke hapa mbele, tukae sisi ni familia, hebu tuangalie kazi.
Kwanza sasa hivi tunataka kutangaza utalii wetu, na utalii wa utamaduni ni jambo kubwa na muhimu. Kwa hiyo ukiwa na hub, kitovu cha shughuli za utamaduni mahali pamoja, unakuta mtu anaomba ngoma hapo, anacheza hapo, zile activities zote ambazo zinapotea sasa.
Unafikiri inatazamika? Ukiangalia mwenyewe unasema kweli pale inahitaji kufanya marekebisho. Je, neno hili lilikuwa linafaa kutumika? Ukiangalia mwenyewe unaona hapa kweli neno halifai kutumika. Kwa hiyo unasema bwana, kweli naomba nikarekebishe.
Unajua ngoma zetu za asili zinapotea, na sisi ngoma zetu za asili ndio sanaa mama katika nchi yetu.
Na watu wengi alikuwa hafungii, alikuwa anasema watu wakarekebishe, na watu wakirekebisha mambo yalikuwa yanakwenda. Alikuwa ni mtu wa tofauti, lakini jinsi ambavyo alikuwa anajitokeza kwenye shughuli, yani event yako hata iwe ndogo kiasi gani, wewe hata uwe msanii mdogo kiasi gani, as long kwamba wewe ni artist na unahitaji baraka za serikali, unahitaji baraka za mamlaka, hususan baraza, alikuwa hawezi kukuangusha.
Hatukuwa na sarakasi kama fani iliyosimama ni pale mwaka 64 marehemu Mao Zedong na marehemu Baba wa Taifa walipofikia makubaliano.
Na wakati mwingine alikuwa anafika kwenye tukio, anaangalia tu usalama, watu wako sawa, kila kitu kiko sawa, huyo anaondoka zake.
Mao Zedong alisema nataka niwape zawadi, nataka nikupe zawadi mwalimu, nichagulie vijana niende nao China waende wakachukue nikawape zawadi.
Kwa hiyo alikuwa ni baba, ndio maana watu wengi tunamuita kama baba, tunamuita kama mlezi.
Kwa hiyo wakachaguliwa vijana wakaenda wakachukua sarakasi kwa miaka 4, wakafundishwa sarakasi miaka 4.
Mngereza alikuwa ni mtu wa tofauti sana, na ni mtu ambaye ametengeneza connection kubwa kati ya baraza la sanaa pamoja na artist. Ni mtu ambaye ametengeneza bond kubwa sana, na naamini wanaokuja kuna jambo la kujifunza kupitia kwa Mngereza.
Unaona, wameondoka 64 wamerudi 68. Kurudi hapa ndio kikafanywa kikundi cha sarakasi cha taifa.
Ujumbe kwa wasanii, tuendelee kupenda Na ndio maana hapa leo tumekaa tumechanganyika, hakuna makundi, hakuna ubaguzi, hakuna fujo, hakuna nini.
Umenielewa eh? Kwa hiyo mwanzo hatukuwa na sarakasi kama fani iliyosimama peke yake kabla ya hapo.
Tumekaa kwa pamoja. Hata kitu kama ulikuwa mna beef lenu huko pembeni, lakini hapa limetuunganisha. Kwa hiyo huu mshikamano, twende tukashindane kwenye kazi, lakini tusiende tukashindwa kushirikiana kwenye mambo ya kijamii kama haya ambayo yanatuhusu kwa pamoja.
Tulikuwa tunaiona sarakasi kupitia ngoma za makabila mbalimbali. Umenielewa eh? Wakati wanacheza ngoma basi ungekuwa ndio uliweza kuona sarakasi, lakini sio fani iliyosimama peke yake kama fani, hatukuwa nayo.
Hilo ndo la kwangu. Kwenye kazi huko twende tukapambane, tukashindane, watu washindane, wafanyaje na nini, kwa sababu ni aina ya kazi. Lakini kwenye mambo ya kijamii kama hayo tujitokezeni kutengeneza, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, na lawama inapokuja haiji kwa mtu personal, haiji kwa mtu kama wewe jina lako, inakuja kwa ujumla, wasanii, wasanii, wasanii.
Unaona? Maigizo hivyo hivyo yalikuwa yapo maigizo, lakini sio fani iliyosimama kama imesimama. Ni fani ambayo ilikuwa tunaiona zaidi inajitokeza zaidi wakati wa utekelezaji wa fani mama ambaye ni ngoma.
Kwa hiyo wasanii sisi kama kioo cha jamii, basi twende tukakitunze na kukitunza kioo hicho. Asanteni sana.